Sahau adhabu za Mungu kadara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, watoto wangu wasichana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja tu peke yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmechoka ama ni njaa? Njaa. Kwani lunch ni saa ngapi? Lunch wa saa ngapi? Kwa hivyo nifupishe. Nifupishe. So Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani kipenzi chake, kipenzi chetu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku kubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila njia na kwa kila namna. Na nikiwa hapa niko mbele ya maustadhi wangu wote hapa, kiongoza na ustadhi wangu Abdul Malik, tuongea kila siku kwa simu. Mwisho nilikwambia Mwenyezi Mungu atatukutanisha ustadhi. Ukasema unatamani kuniona, nikakwambia natamani kukuona. Kwa hivyo nashukuru sana, leo ni siku kubwa. Ustadh Ali, Ustadh Abdalla, nyote, Hassan, wote karibuni. Baba Zakia, Ustadh Hamis, karibuni, karibuni nyote. Na ninafurahi sana kuwakuta, maana hii ni juhudi katika moja ya juhudi ya kusimamisha umma. Hii ni juhudi katika ambayo, na wale sikuwataja Ustadh Abdalla, Ustadh Juma, sijawacha yoyote. Nafurahi sana kuwapata. Na maadhema metu umetulia, shukran, na watoto wetu nyote. Kwa hivyo sitazama sana na nitazama. Na hii generation yetu ambayo tuko nayo, ambayo ni nyinyi, sema mimi. Nani ajigusi kifua? Sema mimi. Umetoka kule, umetoka kila mtu ametoka kwao, si ndio? Ama nyinyi wote mnakaa huko Kamangu msikitini? Mmekuja huku kufanya nini? Kusoma, si ndio? Twalabal, si ndio? Kwa hivyo tutaongea, tutaambizana, na inshallah vile nimesikia mmefanywa dua hapa ni kwamba yale yote mmesomeshwa, effort ile yote iko hapa, si effort kidogo. Mkienda nyumbani mtekeleze. Mkienda nyumbani fanya nini? Mtekeleze. Na la muhimu ni kwamba hakikisha hukutoka hapa bure. Hukutoka hapa nini? Bure. Sasa mimi hata namuuliza ustadhi wangu Abdalla, namuuliza kweli tuna wake hapa, tuna wasichana wanataka kuolewa. Mabanati wangu. Tuna wake wako tayari kuolewa, maswali mazito ama ustadhi Ali arudi baba. Nauliza kweli kuna waume ama wake za wenyewe huko? Maswali mengine ni mazuri sana kujua. Ila la muhimu ni kwamba kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina nini? Kina wakati wake. Na nikianza katika somo langu la leo, ninajua mengi ni yale ambayo mmesomeshwa. Na kama nitajirudia, jua kwamba hivyo ndivyo Allah angetaka. Na ndio mimi nitasema, Ustadh Abdalla atasema, Ustadh Abdul Malik, kila mtu atasema. Kwa hivyo useme hawa nao, kila mtu akisimama topic ni hiyo hiyo. Hatuna lingine la ziada, ni yale Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Kwa hivyo baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa hivyo mimi naomba Mwenyezi Mungu sana kama mzazi, mkiniona sana msiniite ustadha. There's a day I was like you. There's a day I was like mimi kwanza nimelelewa Kawangware. Nimelelewa wapi? Kawangware. Wale walikuwa Sira Night, wengine walikuwa wanauliza ustadha ulizaliwa wapi, ulisomea wapi? Even you boys mtakuwa kama maustadha hapa mkitaka. Semeni na nguvu inshallah. Inshallah. Bwana maustadha kumbe chukueni baraka hapa. Wasichana wangu mtakuwa kama sisi mkitaka. It's only that a matter of decision ndio una make. Ama mtaki kuwa kama sisi maustadha? Hiyo mnaambia kwa punishment. Fanya vizuri ama nitakupeleka ukasome uende mahali uende ukasome dini. It's not a punishment. We need masheikh, we need maustadha. Na tunahitaji watu ambao wataweza kusimamisha misingi ya dini.
Kwa hivyo nitawaelezea jambo la kwanza ambalo ni mtihani mkubwa kwa sisi wazazi ambao Allah Azza wa Jalla ametuwekea. Nani yuko na simu? Nipe simu. Unaitwa nani? Au si simu hii? Ni nini? Haba. Hebu mkristo hapo hadithi. Mimi pia ni mwalimu. Ukinisumbua utakuja na hapa tutafanya naye wapi? Tutakaa hapa, tutajaza hapa pia sisi. Sasa nikuona tu kwamba njoo wewe njoo tukae hapa wote. So jambo la kwanza nitakuelezea ni kwamba uko hapa because uko na mzazi mbele yako. Ni kweli? Ama ulijileta peke yako huku duniani? Si uko na mzazi ambaye uko naye? Kwa hivyo Allah ametuwekea jukumu kwamba lazima tulee watoto na tuwalee katika maadili ya dini na tuwalee kama vile Mwenyezi Mungu mwenyewe angefanya nini? Angetaka, ndio uweze kuwa na wakati mwepesi kwenye dunia. Sema wakati mwepesi kwenye dunia. Na masomo ya dini yatakukinga. Sema yatanikinga mimi. Exactly. Because tukisoma kule shule CBC, tuko secondary, wengine wako college, it's a matter science, biology, mathematics, ni kweli. Lakini tukija katika dini unakuta it's more about tarbia na akida, yani imani yako iko aje, unaamini nini? Because kila mwanadamu utakuja kujua kitoto inaingia kwenye nini? Kwenye akili yake ndio anaamini. Na ndio mnauliza kwa nini mtu anatairi watu wakiwa wakubwa? Maana yale ndio mambo umefanya nini? Yako kwenye akili yako unayaona. Kwa hivyo nataka mjue wakati tuko na wakati mzito sana, because katika kila generation Allah Azza wa Jalla huwa test umma na mambo yake. Sasa umma huu wetu ambao tuko nao sisi kama wazazi, kama walimu, tuko na mtihani mkubwa, maana hatulei watoto peke yetu. Zamani tuko tulelewe, mimi kule nimezaliwa, ungetoka kutembea muulize madhe pale atakwambia. Utapigwa mpaka na jirani. Upatikana una mtandio hata huwezi toka, utatokaje bila mtandio sasa? Na ndio sasa tuko wasichana wadogo wadogo hivi sasa tunaanza kujifunza maisha. Ilikuwa ni jukumu la kila mzazi kufanya nini? Kulea mtoto. Sasa hakuna. Ya pili, sisi wazazi na maustadha na maustadha twasaidiwa kuwasomesha dini through ma TikTok, ma social media. Kuna mwalimu Google, sijui kuna nani mwingine, sijui kuna X, sijui kuna Allahu Akbar. Mimi leo nikikusomesha hivi leo, wale wako na simu wakitoka hapa wanaenda ku Google. Yale maswali yote yameulizwa hapa, anaenda kuangalia ChatGPT, speed answer. Na nitakwambia mwanangu, hakuna ilmu iliyo bora kuliko ile unapatiwa na maustadhi na wazazi nyumbani na watu ambao wanaelewa mila na desturi ya dini yetu ambao ni dini ya Uislamu. Takbir. Wengi ambao watakuelezea kuhusu dini hawaelewi mila. ChatGPT haijui mila. Afwan kidogo. Kwa hivyo unakuta mara nyingi hapo ndio upotofu unaanzia. Afwan. Na hapo ndio shida zote zinaanzia. Ya kwanza, mko katika wakati ule influencers. Waangalia TikTok. Wampenda nani kwenye TikTok? Usinifiche baba, mimi ni mama. Wampenda nani? Niambie tu. Nani wewe? Eli kama nani wampenda nani kwenye TikTok? Yeah? Njoo niambie. Usiogope. Tuko katika kusomeshana. Lazima muelewe kabisa wampenda nani kwenye TikTok. Yeah? Yeye ameniambia haendi kwenye TikTok kutafuta watu, lakini influencer wake ni Messi. Ni nani? Miaka gani? Mimi nikiwa miaka hiyo ama sisi tukiwa miaka tulikuwa hatujui la Messi wala la simu Wala na nini. Kwa hivyo unakuta ulimwengu, mwenye anaelezea ulimwengu anasema ulimwengu sasa ni kama kiosk. Sasa hapa ndio kibarua kinacho, nisikize vizuri. Utachoose na nafsi yako kufuata walimu na wazazi, ama utakuwa star wa kwenda kutafuta answers kwenye ulimwengu ambao umekuwa umejaa uchafu. So this is a decision ambayo uko supposed wewe kufanya, na la muhimu kabisa ni kuweza kujielewa as young as you are, uji-identify wewe mwenyewe na dini ya Kiislamu. Ujiulize, dini yangu mimi inataka nini? Dini yangu inasema nini? Because where we are parting ways na nyinyi ni maana mnaletewa akida nyingi, mnaletewa mambo mengi, mnaletewa ideology nyingi to a point whereby unakuta kwamba hakuna hata mtu mmoja anakumbuka kurudi kwenye nini? Kwenye Uislamu. Juzi nilikuwa Githurai katika tu semina kama hii, na mmoja aliamka akaniambia, "Ustadha, nikikwambia kitu utakasirika." Nikamwambia siwezi kasirika, maana wewe ni mtoto wangu. Aliniambia, "Why is it that Islam is so boring? Why is Islam is so boring?" Nikamuuliza, which part is it boring? Akanielezea it's a matter of uamke, uswali, uende msikitini, usome Quran, there are no activities, there are no. Akanielezea because akicompare Githurai pia ni kama hapa, population kubwa ni sio Waislamu. So si anaona hizo vitu wanafanya, sijui kesha, sijui nini, sijui crusade, sijui nini. Why is our religion so boring? Hakuna Uislamu ambao ni boring. It's only that umeka akili yako imekuwa ignited kwenye mamovie, masuperstar, mavideo, manini, akili yako inaanza kufikiria mambo yale ambayo mpaka hata umri wako huwezi kukubalisha. Kwa hivyo one thing nitakwambia, kila siku mko marafiki, sema mko marafiki wengi kwa wengi, ama mko marafiki wengi kwa wengi, si mnajuana wenyewe kwa wenyewe? Nitakwambia kitu kimoja ambacho tunaambia youth sasa: kaa kwa lane na time yako. Hebu tumia hiyo slogan, kaa kwa lane na time yako. Kaa kwa lane na time yako. Nani anaweza elewa inamaanisha nini? Kaa kwa lane na time yako. Because if you are able to understand kwamba kuna vitu zingine munazielewa ama munazibeba, zinakuja zina interfere na akida yenu na imani yenu na kuamini kwenu, itawasaidia vizuri sana. Topic inatusumbua sana kama walimu, hilo jambo limetajwa hapa la LGBTQ. Sasa zamani sisi tukikua, wazazi wetu wakiogopa tutapata mimba, utasomewa wewe, jichunge, usitie aibu, usifanye nini. Na mimi nimewaambia nimezaliwa ghetto, nimewaambia hivyo ghetto kabisa, hata si kama huku tunaambiwa tuko Gishagi, na mimi ni jirani yenu hapa Nairobi ndogo. Na nowadays the fears that wazazi wetu walikuwa nazo sizo sisi tuko nazo kama walimu na wazazi. LGBTQ imetoka wapi katika Uislamu? Mpaka msikitini tuko tuongea mambo ya LGBTQ. Wamekuja wakatumia kitu kinaitwa tolerance. Kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Sijasikia vizuri. Kinaitwa nini? Nayo Rasul aliikanusha. Tukianza sasa kwenda hiyo njia, niende njia democracy na nini, sio imetuleta hapa leo. Tolerance ni whereby mnasindikizwa kitu, mnashindikizwa kitu mpaka inawabidi mkiseme na mkika, na the more mnakisema it's like you even marketing it. Katika Uislamu kwa hakuna topic kama hizi. Maana kuna madhambi ambayo yanaitwa kabair, yanaitwa nini? Yanaitwa nini? Kabair, madhambi yale makubwa Mwenyezi Mungu anachukia. Aliangamiza kaumu mzima, kaumu Lut. Maana nini? Hiyo nao ni hadithi nyingine on its own. Ustadh, najua lazima mshapewa hizo visa zote. So kwa nini wanatoka kwenye akili? Hebu angalia cartoons mnaziona kila siku. Ni kweli? Ziko na LGBTQ mazina? Ziko nazo hana hazina, si mnaziona? Si ziko? Movie, kila movie mkiangalia iko na shoga, mwanaume mwanaume, mke mke, mpaka to a point unafika.
Unaona, ushajisahau, unatoa kalma kwamba huyu ni mzuri kumliko huyu mwingine. Hasa you are tolerating. That is what is called tolerance. So jambo la kufanya kama wewe mtu wa Kiislamu ni nini hapa? There are things that unasimama unasema kama Muislamu, I can't tolerate LGBTQ because I'm a Muslim. Hiyo ndio foundation na principle ya akili. Because the more tunajaribu kuwasomesha, the more tunajaribu kuwapatia aya zote za Quran, the more tunajaribu kuwakalisha mpaka katika msikiti madrasa tunawaweka, the more mna slip hivi katika vidole zetu, mnapotea. So what we are trying to put foundation ndani ya nafsi zenyu ni kwamba yale madhambi kabair, wewe mwenyewe ukiwa as young as you are, unakuwa na principle ndani ya roho yako kwamba mimi hii njia siwezi pita. La kusikitisha ni kwamba kuna hizi switi zinakuliwa shule, wamelace hizo sweets, ziko laced na hormones. Na mimi sifichi, kijana kama wanakula hizo switi, nyuma inaanza kuwa kubwa. Nyuma inaanza kwa nini? Because hizo ni hormones zinatumika. Tunaona tumeingia katika mambo ya biology. Watoto wa kiume wanamea mpaka nini? Wanamea mpaka matiti. Watoto wa kike wanatoka nini? Wanatoa ndevu. Ziko. Na ndio mnakanywa, wacha kula vitu barabarani. Information is power. Information is power. So the time utapata unajipata katika situation kama hiyo whereby unajipata uko katika kuelewa ama kukubali ama kuelezea nafsi yako kwamba which are the ways na which are the distractions zile nyinyi mko nazo katika your times, maana hazifanani na zetu. Na tumesema Allah huyu ndio mtihani ametufanya nini? Ametupatia mkubwa kama wazazi na walimu. Hatulei watoto peke yetu. Mko na somewhere else kwenda kufanya nini? Kurefer. Alafu angalia vile mnafanyana. Nikienda juzi tena nimetoka primary school, watoto wa standard 5 kila mtu ako na girlfriend wake. Nani hapa tu Kikuyu? Standard 5, huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu, ni wa huyu, ni wa huyu na wa huyu. Na ule anakataa, anatukanwa, itakuwa ni ng'ombe ni susu. Hii ng'ombe wachana na hii tena kutusema kwa mwalimu na tutakuchapa, unakilio mpaka uoga. So what is the principle of Islam when it comes to dating? Na najua mshaambiwa tayari hapa ni maustadhi. Dating in Islam is haram. Na najua mnataka mniulize maswali, najua yale maswali mtaniuliza wasichana na ninawajibu before, dating is haram. Na usiniambie tuwezi penda mtu na siku moja. Siku yako ikifika kuoa uje uniite, nitakuwa somo wako. Nitakuelezea vile unaweza kupenda mtu wako, mume wako na mke wako. So all the distractions ambazo zinakuja kutoa watoto katika umma. Maana kama sisi hatusoma dini, tungekuwa na maustadha hapa na maustadha. Tungekuwa nao. Kina madhe kama wangesoma dini, wangejua importance ya msikiti. So it's a relay. Wewe pako ukifikiwa utakuwa na nini wewe? Utakuwa umemake decision gani? So these are choices that una make as young as you are. Hata ukiona hizo cartoons, sema mimi I don't watch these cartoons. Unauza kwa nini? Mimi awacha nipatia nini? Tolerance kwenye akili yangu. Unakataa. So it's a matter of how well are you informed? How well are you prepared? How well are you able to make decision? Kwa hivyo yangu nawahusia na uzito mkubwa sana kwamba mko katika zama ambazo mko na mashida mengi sana sana, na mashida yale moja mko nayo nimetaja niyo digital world, na hiyo social media, na hiyo kitu kinaitwa hyperconnected world. Hyperconnected world ni hizo ma WhatsApp group, dakika moja kitu kimefanyika sijui wapi, mshatengeneza group, mshaanza kuisaidiana huko. Watoto wa kike mpaka Waislamu munapiga picha zenyu uchi, mnatupa kwenye mitandao. Unataka kuwa socialite. Uliona wapi Muislamu socialite? Huwezi kuwa socialite.
Msichana wa Kiislamu amehifadhika, amewekwa kama malkia. Hebu sema I am a princess. Hebu sema I am a princess. Nani wajishiki kifua? Sema I am a princess. Wewe si kazi yako kupiga picha na saa zote uko kwenye mikozo vile mnafanya mpaka midomo unatupa. You are becoming connected to our world. Na unakuta mpaka ule ni uchi unaweka kwenye mitandao. Na juzi nilifurahi sana ustadh mmoja aliongelea sana kuhusu wakati wenyu. Na akasema kuhusu ukifanya lile jambo mitandao waka haisahau. Internet never forgets. Mpaka ukiwa nyanya mzee itakupata. Mpaka Mwenyezi Mungu akakuchukua uko mbele ya haki, bado tuangalia mapicha zako wewe uko ndani ya kaburi. Ungetaka kitu kama hicho? So just keep away from it. So the other thing that mko nayo ni comparison. Shida ile kubwa mko nayo. Wewe utakuwa kama huyu, atakuwa kama huyu, mama niliona mtandio wa pink, mama niliona hii. Wazazi tuna struggle. Wazazi tuna struggle. So kama mwenzako amevaa hoodie ya pink na wewe hapo kuna ya yellow, ridhika na hiyo yako. Because mzazi anafanya ile amana ambayo Mwenyezi Mungu alimwekea kwamba akulee, akufikishe pale atakufikisha. Lakini unapata comparison. Hii ndio ile shida kubwa. Fulani ako na simu mama, fulani kwao wamepelekwa Uhuru Park, mama fulani wamefanya hivi, wataka kila kitu. Kitu cha kwanza ambacho kinasumbua watoto ni kushindwa kujielewa kwamba mzazi wako kuna kitu anaweza pata na kile hawezi pata. Mwingine aliniuliza Githurai, Ustadha, umeongelea kuhusu roho ya kutosheka, nafsi ya kutosheka. Akaniuliza nafsi ya kutosheka inaanza lini? Sasa leo mimi nauliza nyinyi maswali. Nyinyi mmeshinda wapi kuuliza ustadh maswali? Mimi nauliza leo nyinyi maswali. Nafsi ya kutosheka inaanza lini? Waitwa nani? Amka tu, usiogope baba, amka. Waitwa nani? Waitwa? Hata sisikii. Naam. Ukifikiria nafsi ya kutosheka inaanza lini? Ukiwa na mwaka mmoja? Wakati wowote. Mashallah, anajibu wakati wowote. Kwa hivyo what I will tell you, nafsi ya kutosheka pale umejielewa wewe. Ndio uko na miaka 4, uko na miaka 5, hivi age ndio namlekeo age ya kutoka 13, wewe already ushakuwa na mtu, akili yako inabainisha kweli, kama vile Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye Qur'an kwamba ikifika hii umri mtoto anafanya nini? Anajielewa. Kwa hivyo ambia nafsi yako kwamba utatosheka na kile uko nacho, because the onset of hata usagaji na LGBTQ shida ni nini? Unasikia kuna pali wanaenda, mtu anakuja na 10K. Unaenda unafanya madhambi, uje na shilingi 10,000. Sitakusaidia na nini? Do you know how much mzazi wako ametumia na wewe mkaanza kuhisabia pesa tangu uzaliwe? So you need to be wise children. Muweze kufikiria, because hakuna kitu Allah aliumba. Cha kwanza aliumba nini sasa? Akili. Ndio uweze kufanya nini? Kufikiria. Na ndio dini ya Uislamu unaambiwa hata before kuambiwa mambo mengine yoyote, dini inaingia, chochote unaambiwa kinaingia kwenye akili. Inaitwa ni intellectual religion. Kwa hivyo ukubali kufikiria, na nafurahi yale maswali mnauliza kwamba hii njia nikipita kutakuwaje? Hii njia. Kwa hivyo uliza hii nafsi yako, tuanze to work on your nafsi, on your decision. The other issue about hiyo ni identity confusion. Juzi ni tumeenda pale tukasindikiza mtu airport, tuambiwe tujaze makaratasi ati are you a female or a male, alafu tukaambiwa state otherwise. Kwa hivyo mpaka state yenyewe inajua unaweza endapo useme wewe ni bisexual. Identity crisis, unataka kwenye mitandao, kwenye TV, uenda kunywa machuma, ati ndio kifua kiwe kubwa. Tufanye nini nacho kifua? Tukile ama tufanye nini nacho? Alafu unavaa vest. Mtano ustadh, salamu alaikum. Wewe unamfanya ustadh wako salamu alaikum, kibri unajaza kwa nini? Hizo chuma ni za nini? Kama chuma unainua keep fit, haya Allah, Allahu Akbar. Sawa, wewe keep fit. Lakini kama unatengeneza, na naona vijana wadogo kwanza nyinyi ndio hiyo kazi mnafanya. Naona mpaka mtu kwenye klasi anakimbia, I am keeping fit. Kwa nini keep fit? Because you want your body to be fit. But don't keep fit kwa sababu unaenda kuangalia au ma celebrity ile kitu wanafanya kwenye mitandao.
Wasichana mpaka kope hizi kunyoa hii ni haramu. Mtoto wa kike wa Kiislamu hawezi nyoa kope. Na mambo mengine tunafanya tukaongea tukienda kando. Nafanya mpaka waxi. Reason ni fulani niliona kwenye mtandao kufanya waxi. Kwa hivyo hii identity nitamwomba Shaaban siku nyingine akiwaita mpate nafasi iwe a whole topic ya kuweza kujiunderstand wewe mwenyewe. Hivyo Ustadh amesema it will be a continuous program. Inshallah tukija wakati mwingine it will be a whole, hatuongelea kitu kingine, because pale tunapotena na nyinyi ni kwamba mnakosa kitu kinaitwa self or lack of self identity. Hujijui wewe ni nani? Hujijui wewe ni nani? Njoo. Njoo. Asalamu alaykum. Wewe ni nani? Ismail, hebu nieleze kujihusu, wewe ni nani? Niambie tu. Ananiambia ni Ismail, kijana ambaye amejiidentify as a man or as a boy na anasoma karai. Kwa hivyo ukianza wewe mwenyewe ujielewe wewe ni nani na itikadi yako ni gani, ufahamu wako kwenye akili yako ni gani. Hata ukiwa mtoto wa miaka 5, maswali yale mmeuliza kwa ustadhi ambaye anashikashika mtu ama anafanya kitu, of course you are able to know good na bad touch. Hiyo mnajua mamjui, tuimbe hiyo. These are my private parts. Ama hiyo mnajua? Hamjui wengine? Ule ajue ile mkono. Ule ajui msichana, wasichana? Hakuna mtu ajui, si ndio? So there are things that we normally say that uncommunicated behaviors. Ni kweli? Na that's why kumekuwa wazazi wako, walimu wako na we mwenyewe uko kujiprotect wewe mwenyewe. Sasa hii ni topic nyingine tena, mkinipeleka huko ustadhi umeniambia nijibu. Hii inakuja katika child abuse na tunaikemea sana child abuse. Na ndio Ustadh Juma amesema mara nyingi yule mtoto katika age ya minor. Kwa hivyo ukiona jambo kama ile ambalo aliko sawa, na si ustadh peke yake. We are talking about incest. We are talking about incest. Ni nini? Na nijibu tu. Incest ni nini? Au nimeambiwa nijibu. Incest ni nini wasichana wangu? Having an affair with family members. Na hii watu wamenyamazia sana, ni kweli? Unakuta hizo bad touch kutoka kwa wajomba, kutoka kwa brother mkubwa. Kiislamu hizi vitu zote ni haramu. Na unakuta we are so much tunawafundisha sana dini. Ukija darasani toa kitabu cha sira, toa kitabu cha tauhid, toa kitabu cha hii, tunaweka akida. Lakini the challenges that ambazo mna go through katika mafamily, katika maboma. Ati msichana kila saa anataka kushika kifungo dukani. Kisa na maana kuna kaboy fika anasimama hapo barabarani kanamngojea. Maziwa alienda kununuliwa mpaka mgeni ashamaliza shughuli na akajiendea mpaka na chai ya kunywa. Zainabu aliendea maziwa. Akija mpaka mgeni ashafanya nini? Because you are getting attracted, you are getting distracted na vitu ambazo hazina maana. Kwa hivyo bad touch, good touch, as young as your 5 years, the young as 4 years, tunatrain from the word go. Na kusema before ustadh aje akuprotect, before mzazi aje akuprotect, jiprotect wewe mwenyewe. Because tuko na watu kama tunapita pedophiles. You know who are pedophiles? Pedophiles sio jina umesikia pale ukisoma shule. Ni wale wanakuwa na break kwenye watoto wadogo. Na itikadi mbaya ambayo sitaiongelea leo kuhusu watoto wadogo. Kwa hivyo before mimi nije nikusaidie, wewe elewa bad touch, elewa good touch, and ensure you keep a distance. Alafu mambo ya kwamba sijui ukisema utauliwa, wewe ulioni nani? Kama mtu anakudhulumu, anakunyanyasa, sema, utasaidiwa. Ni kweli? Kwa hivyo usinyamaze jambo kama hilo. Kwa hivyo the other thing, peer pressure, hiyo najua of course imeongelewa sana 24/7, na feeling unseen at home. Takbir. Mara nyingi mnatuambia sisi wazazi mnaishi kama tumewekwa kwa TV ama simu yetu, vile tunaangaliaga simu ndio tunachukua tunaangalia. Mashahidi tushayaona kutoka kwenu.
Ukweli mambo ni kwamba mzazi ana mitihani yake mizito sana, na la kuwa ati unafiliwa nyumbani should not be a reason. Tunatembea tukienda kuongelesha vijana wadogo, wengine ni Waislamu, wengine si Waislamu. Unakuta mpaka watu wanakuambia wako na mpaka mental health. Unamuuliza mental health, wewe na kutoka standard 2, what is happening with you? My mother ignores me, my father ignores me. That should not be a reason. Because Mwenyezi Mungu amekuwekea a wide variety of wazazi. Kuna maustadhi, tuko maustadhi, kuna watu wengi. Kwa hivyo hiyo mambo ya kutaka kujihisi ati uko pole, uko peke yako, it's something that is in mind, something that you cannot be able to help, something that you cannot be able kujisaidia. Kwa hivyo the best thing for you ni kwamba jua kwamba hauko peke yako. Hebu kwanza tuseme hivyo, siko peke yangu, niko na Mwenyezi Mungu, niko na Allah Azza wa Jalla, niko na walimu wangu, niko na mashangazi, niko na mama watu wazima. Something to guide you as a child, that hii mambo unapokuwa na shida unanyamaza, unanyamaza, that huwezi enda kuambia mtu na feel ati uko peke yako. You are not alone. So it's just you to open up your mind. Na ujue Mwenyezi Mungu amekuzungusha na nini? Na watu ambao wanaweza kukusaidia. Na nikija kumalizia, ni lack of emotional support. Hii mnapenda sana kuisema. Mnapenda sana kufanya nini? Kusema. Wacha tu nifanye test moja hapo. Waitwaje mama? Brown. Firdaus. Firdaus. Ukikatiwa ni mtu unaweza kuja kuambia mama umekatiwa. Ukiwa lugha. Unaona mpaka anaangalia chini. Huwezi kubali kusema. So you realize as una grow, mwili wenu una change. Hizi vitu sitawasomesha leo biology. Si mmesoma shule? Si ndio? Ah? Ismail hujasoma kwa class gani? 7, 8. 8 hujasoma mambo ya reproduction. Hizo when we come to mambo ya biology ni Mwenyezi Mungu ameumba hivyo, ni kweli. Kuna wasichana madhura, kuna nyinyi mko hivi. Hiyo ndio mwili wa na hormones lazima zikue. Swali ni kubwa ni aje, wewe unajielewa na hormones zako, uko supposed kufanya nini when you reach a certain time? Ustadhi mshaka na vijana hapa chini, mkamfuta ustadhi mkamuuliza mtu anafanya nini katika hili shida? Vijana wale wakubwa ile age wanaelewa wanasema nini? Nyinyi kile Ismaili hapa mwezi elewa. Katika dini ya Uislamu kuko na kila njia. Alafu the next thing unaenda kwenye mitandao unakuta mkiambiwa fanya masturbation. Sijui piga punyeto, sijui piga nini. Why are you allowing yourself when there's a very easy way? Allah ameongelea sana kuhusu ujana na mtihani wa ujana. Na hakuna part moja katikati ya biology Allah Azza wa Jalla ameiwacha. Na amepeana mpaka answer zake kuhusu uko supposed kufanya nini. Ukisumbuliwa na shawa kuna njia. Ukisumbuliwa na madhura hii kuna mpaka dawa za kunywa. Kuna kila kitu kina njia yake. Kwa hivyo mimi nikimalizia nitawahusia kwamba muko katika a very very hard time. Nasikitika kama mzazi. Mkiniona hapa nioneni kama mama yenu ambaye nimekalia kwenye hiki kiti nikiwaongelesha na nikiwahusia. Because pia mimi nina rika lenu. Kwamba the only person ule mtoto atapita saizi ni ule ataanza aji-identify na ajijue misingi yake ya dini, ajijue yeye ni nani, na arudi aeke misingi ya dini ndani ya akili yake. Because now again, sasa tena tuongelee LGBTQ, sasa tena kuna mwamko mwingine umekuja wa cult. They're talking about atheists. You know who are atheists? Ni kina nani hao? Wale wanamkana nani? Wanamkana Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Wanamkana nani? Mwenyezi Mungu. Kuna kila aina ya balaa. Watoto wa Juzi tumeenda Nyeri boarding, wengine wamefunga wanaswali, wasichana wamefunga kwenye room. Ni nini? Ati sisi baada ya kufikiria na kuona tumeona hakuna Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La la. Yaani mtu wewe unaamka unasema leo hakuna Mungu, na wamefidiwa. Hii itikadi mnaiko mkiwa wadogo, pole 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 pole. By the time ukija kusimama mtu wa Kiislamu kusema hakuna Mwenyezi Mungu, ni ile feeding. Na ndio nimekuambia be careful what you feed on your mind. Hizo pornography unaangalia hizi saa zote zina athari yake. Zinazo mazina? Zinazo. Zinazo kubwa sana. Kubwa. Kubwa. Wale wamezoea pornography kwenye simu. So unakuta the raise, wanasema the raise of atheists in 21st century and the people who are hit most the Muslims. Nilishindana nasema nini kwenye article kama hii. Kwa nini? Maana watoto mnakataa kukua na misingi kwamba mimi ni Muislamu na mimi natakiwa nikae hivi. Ustadhi amewafundisha mambo mengi sana hapa. Wamejibu maswali. Swali ni aje? Yeye mwenye amekufundisha wewe, ukienda nyumbani umeweza kuweka msingi ndani ya roho yako na akili yako kwamba wewe ni Muislamu. Na ukiweza tusema mashallah, hii symposium imetusaidia kushikilia watoto. Kwa hivyo mimi nawatakia la kheri, kila la kheri, na wakati wa swali umeingia, na nawatakia kila la kheri mkienda nyumbani na mkipatana na mimi nisalimieni, siwezi jua watoto wote na siwezi jua sura zote, lakini la muhimu, enda nyumbani. Na nitakwambia siri moja Rasul sallallahu alaihi wasallam alituhusia kwamba wewe kama unataka kukaa katika njia ya Uislamu, tufanye practice moja tu hapa nikimalizia. Ushetani wa LGBTQ utakupata. Ushetani wa sijui wa my influencers ma TikTok utakupata. Listen to me. Rasul ametuhusia kitu kimoja kwamba ukiamka uamke ukiwa nani? Walimu wasijibu, nataka kuwasikia nyinyi. Ukiamka fanya lolote lile unaweza. Amka ukiwa Muislamu. Amka ukiwa nani? Sijasikia hiyo kalima. Amka ukiwa nani? Muislamu. Muislamu yuko na tabia, yuko na tabia yake ya kuamka. Hana. Ukiamka ukifungua macho, kitu cha kwanza unafanya nini? Unasoma dua gani? Sijasikia vizuri. Alhamdulillah alladhi. Ulikuwa umesahau hiyo. So usisahau hiyo. Na immediately ukishaamka unaambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Kitu ya kwanza umekubali, umeridhia na kile kitu chenye uko nacho. Ulikula ugali kwenu, ule alikula kuku, achana naye. Hiyo ugali ndio yenu. Ni kweli? Uko na mtandio mmoja, huo ndio wako. Unashukuru kile Mwenyezi Mungu amekupatia. Ni kweli? Urudi uamke, uende uswali, ufanye adhkar. Ni kweli? Hiyo ndio tabia ya Kiislamu kufanya nini? Ya pili, Rasul akatuhusia ushinde mchana mzima ukiwa kama nani? Ukiwa Muislamu. That means katika kila chochote kile Rasul alisema kwamba dini imekamilika. Hata wewe mtoto, njia ya kuheshimu mzazi, najua umesomeshwa hiyo. Njia ya kukaa nyumbani, njia ya kufanya kila kitu, kwamba kaa kama Muislamu. Na mwisho ukienda kulala, lala kama nani? Kwa hivyo kuna pale Uislamu utakutoka hapo. Kuna pale utakuwa na dhambi hapo. Na zile zitakuwa ni zile za nani? Za mwanadamu ambazo Mwenyezi Mungu ni Rahman na ni Rahim, atatusamehea. Ni kweli? Kwa hivyo kila siku ukijua, ukilala ukiamka asubuhi, jua kuna nini? Jua ukilala ukiamka kuna mambo mawili hufanyika kwenye. Kijana mmoja alienda kumwomba skola. Akamwambia, niambie maneno ambayo yatakuja kunifaa mpaka nikiwa mtu mzima. Alikuwa kijana mdogo kama nyinyi. Akahusiwa, akaambiwa, ukiamka asubuhi, nani anajua wolf? Wolf. Wolf si ni kubwa? Si ni kama mbwa mkubwa hivi, si ndio? Akaambiwa kila mtu ana wolf mbili ndani ya nini? Ya nafsi yake, ndani ya kifua chake wanapigana. Ule mtoto alishtuka. Maana zile wolf zinaweza toshaje ndani ya kifua?
Zinatoshea aje? Address, ndio? Akamuuliza wanapigana, akashtuka, wanapigania nini? Ni nani atawin? Wanapigana kwa nini? Yule ustadhi akamfundisha yule mtoto akamwambia, wale wolf wawili ni ubaya na uzuri. Kila mwanadamu akiamka, hata wewe ukiamshwa na mamako ende shule, kitu kwanza umesema unaambiwa ile itashinda ni ile utaifeed. Nini unafanya nini? Utaifeed. Nini unafanya nini? So if you feed the bad wolf, the bad wolf ita remain the whole day na ndio maisha yako. If you feed the good wolf, umeamka umeambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah, unashukuru. The good wolf shall remain in your heart forever. So every time ukiamshwa na mzazi, unaamka kama bega, ukiitwa utume unaweka mabega, you are feeding the what? The bad what? The bad wolf, the bad wolf. Lakini every time you appreciate walimu, una appreciate wazazi, unakuwa mtoto mzuri wala duswali, una feed the nini? The good wolf. Sawa? Na nikimalizia, shamaliza kama mara tatu na simalizi. Nikimalizia, kwa hivyo kuna the same time malaika ambao unaambiwa kile ukiamka wako hapo wawili wakukuombe, kama wewe ni mtoto mwema Allah mzidishie, kama wewe hauna wema, kwa hivyo tufanye wema na tujue kwamba sikukuu za Christmas Muislamu hakuna pahali tuna uhusiano na itikadi ama sikukuu za nini za Christmas. Wewe hiyo mambo unataka kwenda Christmas, sijui unyoe nywele. Sasa tuna siku hizi mnanyoa kati, si ndio? Ati kuko na sherehe, tunaenda kupiga sherehe. Hii sherehe ni yangu, si ndio? Waislamu hatuna mambo kama hayo. Na ndio unaona tuna organize vitu kama hizi tuje tuweze kuwafundisha. Kwa hivyo Allah ametuhusia lakum dinukum, lakum dinukum. Sisi hatuna mahusiano na wao kabisa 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 kabisa. Kwa hivyo sherehe hiyo najua mtaniuliza kama mnaenda kutembelea shosho, na wale ambao shosho wao ni Wakristo, you've got nothing to usimfikirishe shosho, wachana shosho ya abudu, yule anaabudu, ni kweli. Lakini wewe eka misingi yako ya nini? Tumesema tuamke tukiwa nani? Vijana peke yake ndio wanamke, wasichana waamke. Tuamke tukiwa nani? Tushinde tukiwa nani? Tulale tukiwa nani? Na Mwenyezi Mungu atawajaza mema, sawa? Wa hadha, salamu alaikum. Wa alaikum salam.